Habari YouTube, karibu tena kwenye chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni basi hakikisha umesubscribe ili uweze kupata video zangu zote kiurahisi kila ninapotoa. Na katika video hii ya leo nakaribisha tena muweze kujifunza kitu kizuri kwa ajili ya matunzo ya nywele zako za asili na za dawa pia. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kunufaika. Fahamu ni kwamba watu wengi sana wanasumbuliwa na tatizo la nywele kukatika, na vitu ambavyo vinasababisha nywele kukatika nishaviongelea kwenye video zangu za nyuma. Ukipita kwenye video zangu zote utaona kwamba nimeongelea kuhusu sababu za nywele kukatika ni nini. Lakini kitu kikubwa ambacho kinasababisha nywele kukatika wewe ni ukavu katika nywele zako, bidhaa ambazo unatumia na pia vifaa vya moto. Hizo ndio sababu kubwa tatu ambazo zinasababisha nywele zako zikatike. Nywele yako ikiwa kavu lazima itakatika tu. Vifaa unavyotumia kama vina safa, shampoo ambazo zina safa lazima nywele zikatike. Pia unapoboda nywele zako lazima ziwe nyepesi na mwisho wake zinakatika. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuzuia hivyo vitu. Lakini kitu ambacho ni kikubwa ambacho ni cha ajabu pia, unaweza ukikitumia vizuri nywele zako zitakuwa ni imara, yani hazitatoka kabisa. Ni majani ya mpera, yani au ule mti wa mpera kwa ujumla. Unasaidia sana kutunza nywele zako, yani unaimarisha afya ya nywele yako. Aya, majani ya mpera tunatumiaje? Unachukua ile majani ya mpera unayachuma. Ukishachuma majani ya mpera, basi unachemsha kwenye moto, ile maji ya moto kwa muda wa dakika 10 mpaka 15. Ukishachemsha basi unachuja yale maji ambayo yanapatikana, unaweka kwenye spray bottle yako kama hii. Unaweka maji kwenye spray bottle yako kama hii, basi unakuja kwenye spray bottle unakuja unaweka na mafuta yako ya castor oil kama haya, kisha unakuja unaweka labda na leave-in condition ambayo ulionayo na mafuta yako ya nazi. Kisha unatumia mchanganyiko wako kuspray nywele zako. Yaani ukifanya hivyo majani ya mpera ni yanakaza nywele zako vizuri sana. Yaani kama nywele zako zimeharibika, zinakatika sio mbele, sio nyuma, sio au kufanya hivi zinatoka nyingi au ukiosha zinatoka nyingi. Hii ndio njia ya kusaidia wewe kurudisha afya ya nywele zako ambazo zimekatika. Na unatakiwa kufanya hivi mara ngapi? Kama nilivyosema, nywele zako ili zikue zinahitaji unyevu na sio ukavu. Kwa hiyo unatakiwa uwe unaspray nywele zako at least kila asubuhi na jioni. Na kama una majani ya mpera karibu na eneo lako, basi hakikisha una spray kila siku. Kama unaweza basi usiweke maji ya kawaida. Ile maji ya kawaida unaweka maji ya mpera, kisha unaweka zako mafuta ya castor oil, kisha unaweka zako mafuta ya nazi na leave in condition. Unachanganya hivi, alafu unakuwa una display asubuhi na usiku. Yaani ukienda kufanya hii njia na kuhakikishia utakuja kucomment hapa matokeo ambayo umeyapata. Kama nywele zako zilikuwa zimeharibika, zimetoka zote, basi nywele zako zitarudi katika hali yake ya kawaida na zitapendeza kama kawaida na zitajaa vile vile. Nasema hivi kwa sababu nisha experience, nishaona. Kuna vitu vingine ambavyo pia watu wengine vinawasaidia, lakini mimi sijawahi kujaribu. Kuna watu ambao wanatumia mawese yanawasaidia, lakini mimi hii hapo siwezi kuongelea kwa sababu sijawahi kujaribu. Mimi nasemea vitu ambavyo nina uzoefu navyo. Kwa hiyo majani ya mpera mjitahidi myapate, myatumie kama maji kwenye spray bottle zenu. Na kama huna hii spray bottle, hakikisheni mnaipata ili matunzo yako ya nywele yaweze kwenda vizuri. Nywele inahitaji unyevu ili iweze kukua na sio mafuta peke yake. Unaweza kutumia mafuta ya castor oil na yasikupe matokeo mazuri ukashangaa ni kwa nini. Lakini sababu kubwa ni kwamba nywele inahitaji unyevu wa maji kwanza, ndio hivi vingine vyote viweze kufuata. Kwa hiyo na imani hii video utakuwa umeipenda. Basi naomba kwanza, nimesha idea za kushare YouTube. Kwa hiyo naomba mniambie video ijayo niongelee nini. Kwa hiyo naomba mcomment hapo chini kitu gani ambacho unapendekeza niweze kukizungumzia kwenye video ijayo, ili niweze kuandaa hilo fundisho kwa ajili ya manufaa ya wote. Kwa hiyo mtu yeyote ile ambaye comment hapo chini kitu gani ambacho unapenda niweze kukiongelea kwenye video ijayo. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Karibuni tena, usisahau kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wote waweze kujifunza. Kwaherini.